Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kunapitia tumekutana kwa mazote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Esma, Esma kama Esma anakuambia sasa hivi ni mtu ambaye ana furaha sana. Yaani katika kipindi ambacho ana furaha ni kipindi hiki ambacho yupo na mwanaume wake. Mwanzoni alikuwa ni mpweke, lakini this time furaha inazidi kuongezeka. Unajua kitu ambacho watu kinawaletea furaha kwenye maisha yao ni pale ambapo unajua unakuwa na uhakika wa maisha kwamba mimi kula kwangu si kwa shida, yaani masuala ya kodi ya nyumba sio shida kabisa. Hapo pia nina mpenzi ambaye nampenda kutoka moyoni mwangu, nina mpenzi ambaye ndo faraja yangu. Kwa kwako inakuwa ni furaha sana. Yaani unajikuta kila siku unazidi tu kunenepa, hata kama unafanya mazoezi kiasi gani unajikuta unanenepa tu. Kwa hiyo mwanadada Esma ni mtu ambaye kwa sasa hivi inaonekana ana furaha sana kwa sababu mume wake si mume wake official, lakini kibongo bongo ukikaa wanasema kwamba ukikaa na mtoto wa mtu zaidi ya miezi 3 basi huyo anakuwa ni mke wako tayari. Kwenda huenda Esma na huyo hapo mwanaume wameanza kutupostia hivi karibuni, lakini mahusiano yao yameanza kitambo, hata labda na miezi 5 6 hivi kama hivyo. Kwa hiyo ni mpenzi wake licha kuwa hajawa official kama mke na mme, lakini huenda Mungu akijalia watafikia hatua hiyo, Esma akawa ni mke wa huyu Makonde. Sio Makonde Konde Boy jamani, ni raia tu kutokea huko Mtwara, huko Mtwara chini chini, huko nyanda za juu kusini. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa Esma bana ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram, mambo ya video ya TikTok haya, na nakwambia sasa hivi kidogo ameanza kunenepa tena, anataka kuwa kama zamani jinsi ambavyo alikuwa amenenepa. Unajua kipindi kile yupo na Msizwa alikuwa ni mnene. Alipokuwa na Msizwa alikuwa ni mnene na mwili wake safi safi, ila Msizwa akaja kumpiga matukio. Yule dada alikonda, aliugua, akaongezewa mpaka na damu. Aliporudi ulaiani akaonekana bado ni mwembamba sana, akapungua sana. Ndio maana watu wakasema kwamba Esma walikuwa wakimtania kwamba Esma akisema kwamba nimeanza kunenepa, wanamwambia kwamba wewe haujanenepa. Tukimwita Msizwa hapo ni siku moja tu anakupolomosha, unakonda, unakondeana kwelikweli. Kwa hiyo Esma bana alinenepa kwa sababu ya maisha ambayo alianza kuyapitia baada ya kuwa ile hali ya kwamba nimeshaachana na Msizwa nini, maisha niendelee, kila mtu achukue time yake, akaanza kunenepa dada yetu. Sasa amenenepa akapitiliza, akaanza kufanya mazoezi. Amefanya mazoezi kidogo akapungua. Alipopungua tu akapata bebi mpya. Bebi mpya alipompata tena akaanza kunenepa. Na hapa nakwambia this time anataka tena gym, lakini ataenda gym akiwa na mpenzi wake huyu mpya. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuangalie kwanza video ambayo kaiposti ya dada yetu, alafu tuone pia alichokiandika kwenye page yake ya Instagram ni kipi, kwenda kwa mashabiki zake anawajulisha Esma kwamba maisha sasa hivi kwake ni bulbul. Kabla kuangalia video, Esma akaja kusema kwamba nyie, nimeanza kunenepa, nimeanza kunenepa tena. Jumatatu narudi gym tena, sio peke yangu, nitakuwa na bebi wangu Rashidi. Kwamba this time hatutamuona tena gym akiwa peke yake, yani kama vile Kajala na Harmonize tutakuwa tunaona wakiwa pamoja, Esma pamoja na huyu mwanaume wake yeye anamuita Rashidi. Hasa kwamba nyie, haya mashauzi nikiachwa, tutasaidiana kuomboleza. Jamani, nikija kuachwa na haya mashauzi yote ambayo naonyesha kwa sasa hivi, basi tutasaidizana kuomboleza, maana inaonekana sasa hivi mbwembwe zimezidi kweli kweli. Ukija kuachwa, Esma anakuambia mnisaidie kwanza kuomboleza na kulia. Inakuwa sivyo, of course sivyo, una furaha sana kumpata mwanaume, kwa hiyo inabidi uwe makini. Midomo ya watu sio mizuri. Wanaosema kwamba mtaachana tu, mtaachana, tunawapa wiki 2, Of course zikatokea wiki 2 usitoboe mkawa ameshaachana. Kwa hiyo cha msingi ni kupunguza hizi mbwembwe za mitandao ya kwenye mitandao ili kuweza kufika mbali na mpenzi wako huyo. Wasema ukomi kuweka wapenzi wako mitandaoni dada. Make it private please. Maadui ni wengi sana. Wewe endelea kuonyesha kila mwanaume ambaye unampata kwenye mitandao ya kijamii. Ukihisi watu wote wanakufurahia, kuna wengine wanaumia sana kwa sababu wana muda mrefu hawajapata wapenzi wa maana, halafu umempata mwanaume wako, kila siku ni kumpost kwenye mitandao ya kijamii, ni kama vile unawalingishia watu. Dada, kuwa makini sana. Kwa hiyo wanamwambia kwamba jitahidi sana kuweka private mambo yako mengine, sio kila siku si mwanaume wako si mwanaume wako na mpost kwenye mitandao ya kijamii ili iweje? Wasema kwamba na kwa nini amfiche kwa wakati ni mume wake? Kila mtu si ana wa kwake. Emu acheni basi, acheni wivu. Esma, posti kadri ya uwezo wako, posti hiyo mwanaume wako unavyotaka mwenyewe, usipangiwe na mtu cha kufanya. Wasema kama mbona afiche wewe, hebu mwacheni jamani, Esma enjoy bana, msitaki kumpangia cha kufanya. Mpenzi ni wa kwake, alafu amfiche, anamfiche kwani hayo hivyo ni vitu haramu. Bangi inavyojua kufichwa na bado askari wataigundua, sembuse binadamu. Hebu mwacheni basi kumkatisha moyo dada yetu, yeye akashapata mwanaume wake, mwacheni aenjoy na afurahi. Wasema na yeye amfiche mewe duniani tusimuone. Wasema kwamba ndiye aliyekula togo. Wasema kwamba ndo maana connection yako nimeipata mpaka ulishindwa kujisaidia. Jamani, watu na mambo kweli tena connection tena namna gani vipi hapa? Wasema kwamba da kweli bana wewe dada yani ukiwa na bebi mpya unaenjoy sana. Bla bla zinakuwa ni nyingi sana, ili siku yakikukuta unalia vizuri. Wasema kwamba unafali gani sasa jamani, hata aibu hana. Wewe, nikisikiliza voice yake natamani hata kutapika, kumbe mchafu hivi, bora Makimambi kunisogezea karibu. Anasemaje huyu bana, we mwenzio anaona ufahari huo. Anasema ndio maana connection yako nimeipata mpaka ulishindwa. Okay, sasa si alikuwa analalamika shoga yake kuwa akaona kitu kizuri, kumbe laana, mjinga sana huyu. Anasema mpaka leo nikimwangalia simalizi hawa. Wanasema kwamba jamani, mulizeni kapona sasa, anaweza kwenda chooni. Wanasema umeniuzi wewe, baada ya kutafuta mwanaume wa maana ukasaidie kibiashara, unaenda kutafuta kiswaswadu, mwanaume ambaye wala hajielewi, bado ni mdogo huyu kijana mdogo, alafu na wewe unalinga na kuvimba naye, akili hamna. Sema enjoy my baby, baby wako hakuna kuachana mpaka kifo kiwatenganishe. Wasema kwamba kupendwa ni raha jamani, ukimpata mtu ambaye anakupenda kwelikweli utafurahi mno. Esma enjoy dadangu, mapenzi ndo haya haya tu, usiogope maneno ya walimwengu, wewe furahia penzi lako. Nakupenda sana na kuelewa mno. Wewe ndo kila kitu kwetu sisi, we really love you so much. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani kwa komenti yako chini nalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugiza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na habari zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Jack Bless. Ciao.